On the mic, MC Kato Kisha.
Dada, mambo,
Poa.
unaitwa nani?
Naitwa Faraja Sanga.
Faraja Sanga. We Faraja Sanga, ni lini mara ya kwanza Winnie anakuambia mimi nimepata boyfriend?
Miaka kama mitatu miwili nyuma.
Kama miaka miwili mitatu nyuma hivi. Na ni swali gani la kwanza ambalo ulimuuliza baada ya kukwambia kwamba bwana, sikia BFF, bwana mimi mwenzako hapa kuna jambo. Shapata mkaka huko anaitwa Michael, sio mchezo. Wewe swali gani au nini ulitamani kukijua kutoka kwa shemeji mtarajiwa wakati huo?
Nilichomuuliza Winnie? Nilimuuliza harusi lini?
Ulimuuliza harusi lini? Kweli?
Kweli.
Hukuuliza kitu kingine chochote?
Nimuuliza tu harusi lini?
Picha uliomba lini kumuona?
Picha?
Unaulizaje harusi hujamuona hata shemeji?
Mimi nitaka tu iishe yani. Tusherehekee basi.
Mambo yasiyo mengi. Kwa hiyo kutaka hata kuona yani wewe uliposikia bwana.
Nilijua tu shemeji nitamjua. By any means.
Na uliamini kwamba Winnie hakosei, yani kama amefikia mahali amesema kwamba nimepata mtu, manake kweli huyo mtu sio mbabaishaji.
Sio mbabaishaji kwa sababu Winnie naye sio mbabaishaji.
Na mara nyingi marafiki wana uwezo wa kumuona kwamba huyu mwanaume atafika na Winnie, huyu mwanaume hatofika na Winnie. Wewe baada ya kuwa amekutambulisha kwa Michael na kuwa amemuelezea, ni kitu gani cha Mr. Michael ambacho uliona ukasema huyu anaweza akafaa kuwa mume wa rafiki yangu? Maana nyie unajua ndo board of directors, mkikaa pale mkasema kwamba bwana huyu apiti apiti, lakini mpaka leo hii inafika hapa naamini mmempitisha. Ni kitu gani hasa ambacho kilikufanya ukasema kwa jinsi unavyomuelezea Mr. Michael huyu hata mimi namsupport?
Cha kwanza ni upendo wake kwa rafiki yangu Winnie. Yaani hicho ndo kilinifanya nimpitishe kwamba huyu ndiye. Alafu vile vile kwa Winnie anasali sana. Ni mtu wa kusali.
She's a woman of prayers. Yeah.
Kwa nilikuwa naamini kabisa kutokana na maombi yake aliyokuwa anayaomba, Mungu hawezi kumnyima kile alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo kilivyokuja kwa wakati basi nikajua huyu ndiye.
Mungu hawezi kumwangusha. Okay, sawa.
Exactly.
Na umesema moja ya vitu ambavyo kikubwa ilikuwa ni upendo, anampenda sana Winnie. Wewe uliwezaje kupima upendo wa Michael kwa Winnie? Yaani vitu gani vilikufanya ukasema huyu anampenda mtu?
Alikuwa ni mwenye furaha kuliko tulivyokuwaga tunamfahamu.
Maisha ya Winnie yalibadilika, akawa ni mtu mwenye kufurahi mara zote. Yes.
MC Kato Kisha baby.